Vitu kama hivyo, unaweza miliki duka. Lakini sasa yani wakiubaini unafungua duka bila vitambulisho, ndio unaingia kwenye matatizo, right? Vitu kama hivyo. So inahitajika ukiamua kufungua duka, kwanza jitahidi sana uulizie wenye washafungua duka wakupe mawili matatu ya kupata vitambulisho vyote, vya kueneza vitambulisho vyote. So kwa hiyo vitambulisho vinahitajika sana kwenye duka.
Kwa hiyo ulikutana na mtu ambaye anauelewa na haya mambo akajaribu kutichi akakuelewesha, mdogo wangu fanya hivi, pita hapa pita hapa, au sio?
Yeah, ilikuwa baada ya miaka 3 nyuma. Yeah. Tulikuwa kama na miaka 5 tu hapa. So kuna jamaa nikaanza kumuulizia kuhusu hivi duka, kwa sababu ilikuwa ndoto yangu, right? Ufikirie kwanza baada ya miaka 3 nyuma ndio kuja kutimiza sasa. So nilianza kuulizia hivyo, akaniambia mawili matatu. So nikaanza kuyafuatilia fuatilia pole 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 pole. So sita kudanganya bro, kuna vimoja vitambulishi nilianza kuvipata baada ya miaka 2 nyuma ya kufungua duka. So
Na ni vitu gani ambavyo vitakuwa vinapatikana kwenye duka lako hili?
Yeah, kwenye duka hili kuna vitu tofauti tofauti. Kuna nguo za Dream Life hizi hapa. Hizi ni za brand yangu. Kuna nguo za kutoka Afrika. Kuna vyakula vya Kiafrika. Yaani kutakuwa vitu tofauti tofauti.
Vitu kama vyakula, nguo, viatu,
Vyakula vya Kiafrika, unga, mchele, vitu kama hivyo. Ile mafuta yenyewe tunazoea kule, viatu, ukiangalia viatu kama hivi hapa. Hivi hapa yani vya Jordan, na bila kusahau nguo za Dream Life zinapatikana humu. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kinapatikana humu.
Ulikaa chini kwanza ukafikiria, ukaona da, nikifungua biashara kama hii hapa wateja wapo, aizo uliamua kufungua tu kwa sababu unaonekana una biashara?
Yeah, kwanza hicho bro, mbele ya kufungua kitu inabidi hicho kitu ukiangalie sana sehemu yenye nafungulia kitu. Kweli unajiuliza hata maswali mengi, hata usiku tu ukilala unajiuliza maswali mengi, kweli nahitaji kufanya kitu kama hichi. So unaangalia area yenye unaishi. Hivi kwenye area hii nikiwa naleta nguo za sweta zitakuwa zinatoka, nguo za watoto zitakuwa zinatoka. So hivi yote nilipiga hesabu sana, nilipiga hesabu sana.
Vipi kuhusu na duka lako litakuwa tu ni la hapa hapa aiza na hata nje ya state ya biashara yako itakuwa inaenda au?
Yeah, duka hili sio tu la hapa Springfield, Missouri. So kuna watu wenye wana order vitu online kwa sababu tuna website yetu kule. Wana order alafu tunavituma. Na future yangu kubwa sana ni kuwa na duka kila state.
Marekani nzima.
Marekani nzima kaka.
Na uchu na pesa kaka.
Tu Mungu atasaidia kwa sababu sita give up. Sita give up, lazima nifanye hicho.
Na kitu kingine ambacho nitaka kujua kutoka kwako, vipi kuhusu uaminifu wako kwa wale watu ambao wanaoda vitu kutoka mbali, vinawafikia kwa siku ngapi, kwa muda sahihi au too late, vinafika nusu? Kwa sababu online watu waga wanalalamika sana, sijanunua hichi mimi. Vipi upande wako?
Bro, kwanza nitawaomba Wakongomani wenzangu tujifunze vitu vingi hapa Marekani. So kwa sababu ukiangalia Marekani bro, ile utapeli waliudhibiti sana. Unaona, unaweza nunua vitu online lakini hata vya 5000 utakuta unanunua na vinakufikia kabisa. Na hata kama ushavaa wanakuruhusu baada ya mwezi mmoja unaweza rudisha tu. Unaona, hata kama uitumie huko unarudisha. Ile yote ni uaminifu wa biashara. Kwa hiyo uaminifu bro unahitajika sana kwenye biashara. Ukiamua kuingia kwenye biashara, kuwa mwaminifu ndio kitu cha kwanza. Kuwa mwaminifu kwa sababu wateja bro hawahitaji mtu mwenye sio mwaminifu. Ukipoteza uaminifu wa wateja unapoteza biashara. Kwa sababu unajua kule kuma commentaire kwenye website, ukiingia kwenye website kuna sehemu kule wanaruhusu ma comment ya. Kwa hiyo watu wengine wakianza kuona ma comment kule ni mabaya. Bana. Hata serikali bro inakufungia kitu. Kwa hiyo tunasema Uaminifu, ya uaminifu ni kitu cha maana sana kwenye biashara.
Umesema kuwa ndoto ilikuwa ni ya muda mrefu, karibia miaka 15 unaishi nayo. Na kitu kingine ambacho nataka kusikia kutoka kwako kwa haraka haraka tu, ili duka lako limekosti kama umeanzia, kwa sababu bado mwanzo, ni kama kiasi gani cha pesa ambacho umekipoteza hapa?
Oh, da, ni hatari sana hapa, ni hatari sana. So poa, swali nzuri sana. So unajua kwanza sio rahisi, right? Sio rahisi kufanya kitu kama hichi. Na nilivyofungua duka bro, nilikuwa nachukulia ni kitu sio, yeah, ni kitu rahisi sana kufungua duka. So nilivyoingia sasa kwenye mstari wa kufungua duka, kumbe sio kitu rahisi. Unaona, inaomba kwanza ujipange. Ndio wazungu wanatuzidi hapo. So wazungu anaweza spend miaka 5 ya kufanya kitu. Mfano anahitaji kufungua duka, anafaa miaka 5, lazima kwanza ajipange. Unaona, apange kila kitu, pesa, unaona, kwa sababu kila kitu kinahitaji pesa, right? Pesa, hata kama pesa zikiwa nyingi, zizi zenye zitabaki zitakuwa za kwake, right? Hakuna mtu mwenye atamnyang'anya. So kujipanga kwanza ni kitu cha maana sana, kwa sababu vile niliingia kwenye duka nilikuwa nachukulia kama ni kununua gari tu, unaona bro. So ni kitu kenye kilipa changamoto sana bro. So naweza sema kwa sasa hivi ijapokuwa sijafikia malengo yangu zaidi, kwa sasa hivi naweza sema ni kama 35,000, yeah, ndio imekatika. Ndio maana nimesema niliingia kwenye duka nilikuwa nafikiria ni kitu rahisi sana. Kwa hiyo kumbe inahitaji pesa. Kwa hiyo ukihitaji kuingia kwenye duka au kufanya biashara inabidi kwanza ujipange.
Na kwa wale ambao watakuhitaji, labda watahitaji biashara kutoka kwako, wanakupataje? Unapatikanaje wewe?
Yeah, kwanza kwenye Instagram. Napatikana kwenye Instagram GB Gabriel, kwenye Facebook GB Gabriel, kwenye TikTok GB Gabriel, hata kwenye Google. Yeah, napatikana. Ukiandika hata jina ya duka letu utanipata pale, watakuletea namba yangu pale na CEO atakwambia kila kitu. Unajua wazungu washakamaliza CEO wa duka fulani.
Alafu pia niliona kuna sehemu umeandika kuwa unahitaji mamodo, vijana ambao wako tayari kufanyia hiyo kazi, basi ongea nao sasa mbele ya kamera Utaipenda TV.
Yeah, kweli nimeposti hivyo kwa sababu kuhitaji watu kwanza wa Dream Life ilikuwa na tu ya nahitaji wa modo wa Dream Life, sio mango nyingine, ni za brand yangu, right? Yeah, pia nawahitaji sana. Na siku ile yenye nilipost ile maneno pale, nilipata message nyingi na za watu wa kutoka England. Bro, nikasema la, sihitaji watu wa huko. Ewa, mimi nahitaji. Sasa unajua kutoa nguo hapa nani United States kuipeleka kama Uingereza inakuspend sana. Na unajua watu tuko tofauti. Kwenye post ile niliandika wewe unaishi United States tu, lakini kulijitokeza wa Uingereza na wa Canada pia. So lakini nilipata watu wa 4.
Kwa kumalizia tu haraka haraka, kwa wale ambao labda wangekuwa na maswali kule wanapenda kujua Gabriel ni baba wa familia, Gabriel ni kaka wa watu, Gabriel ni msimamizi wa familia, na kama ana watoto, ana watoto wangapi labda?
Yeah, mimi ni msimamizi wa familia. Na watoto wawili sasa hivi. Na nafikiria watatu wanakuja soon.
Wawili na nusu.
Yeah, na wawili na nusu. Watatu wanakuja soon.
Hongera sana.
Yeah, mimi ni baba wa familia. Na ingekuwa mke wangu yuko hapa mngemuona pia.
Yupo nyumbani, tunaweza tukaenda kumtembelea.
Yeah, yupo nyumbani.
Tafika pesa apewe salamu, maana Utaipenda TV wanapenda kumuona shemeji, wana sijui kasumbua sumbua. Are you single? Are you single? Are you married? Bana. Vipi shemeji ana support?
Yeah, kwanza ni ndo mtu wa kwanza kusupport. Baada ya familia yangu. Familia yangu ndo watu wa kwanza kusupport. Kutoka familia yangu ni familia yangu sasa mimi na yeye. Mimi na mke wangu wanasupport sana. Unajua bila yeye au familia yangu siwezi fanya vitu kama hivi.
Unampenda?
Ai, nampenda sana bro.
Umeridhika naye?
Naridhika naye.
Ubavu wako.
Ubavu wangu ya. So acha kwa nikwambie, unajua wasichana bro, inabidi tuwape heshima yao.
Anakusupport.
Ya tusiwazingue zingue kwa vitu fulani. So na kingine bro, unajua mimi ni mtu wa Mungu, right? Mimi ni mtu wa Mungu.
Unaonekana kaka.
Yeah.
Mvalio tu unajua.
Mvalio tu bro. Kwa hiyo ndio mimi.
Kaka wa duka.
Kwa hiyo bro, wasichana tuwape heshima zao. Ni watu wa maana sana kwenye maisha yetu. So unajua msichana bro ni mtu wa kwanza kuangusha maisha yako, sio wanaume. Yeah. Na ni mtu wa kwanza kupandisha maisha ya mwanaume. Kwa hiyo tuwape heshima zao. Naona watu wengi wanachezea wasichana, right? Dada zetu, vitu kama hivyo.
Unaumia sana ukiona mwanaume anamchezea mwanamke.
Yeah, niko naumia sana bro.
Basi toa chochote kwa vijana ambao wenye hali kama hizo.
Najisikia vibaya sana.
Pia toa ushauri kwa vijana wote ambao wamesimama kwenye TV zao wanakutazama na kukusikiliza sasa hivi, wafanyeje ili na wenyewe mwisho wa siku waje kuwa kama wewe au waje kuwa zaidi yako.
Yeah, cha kwanza bro, unajua tuko United States, right? Na cha kwanza nitawashauria sana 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 sana. Tunajivuruga kwanza, right? Tunajivuruga akili yetu. Na kinachotuma tuvuruge akili yetu nitasema ni pombe. Unaona? Najua wengi tushakashikilia pombe ni starehe. Kweli ni starehe ukiwa unaitumia vizuri. Lakini angalia kwanza sehemu yenye uliko United States. Ukiangalia kwanza ukiwa mwelewa United States, yani haitakani sana na pombe na mtu mwenye anakunywa pombe, kwa sababu sheria zao bro ni kali sana, ni kali sana. Na ukiwa unakunywa pombe, jiangalie kwanza kwenye familia yako nikoje. Je, niko nakunywa pombe sasa hivi na ikitokea emergency ya mimi kulazimika kuendesha gari, itanilazimika niendeshe, right? Sasa mfano ukienda kushikwa na polisi kule, unaona unajiingiza kwenye kesi.
Kesi juu ya kesi.
Na polisi ya huku wanaweza kukupa ticket, mara hautalipa, au wanakupeleka court, hautaenda, hawatajali bro. Hawatajali, watakuacha tu. Lakini kuna siku watakushika tu. Na kingine bro, nitawashauria wenzangu, vijana, dada zangu, mama zangu na baba zangu pia. Tujitahidi sana tujenge credit. Marekani ukiwa na credit nzuri, yani unajisikia vizuri sana, unasikia raha Marekani ukiwa na credit nzuri. Lakini ukiamua kusikia United States ni sehemu mbaya, haribu credit yako. Kwa hiyo kujenga credit hapa Marekani ni kitu muhimu sana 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 kwenye maisha ya mtu hapa Marekani. So kwa wale wenye washanielewa wataelewa tu na watajifunza vitu vingi bro. Credit ni kitu cha muhimu sana. Ukiwa na credit unaweza fanya kitu chochote kile hapa Marekani. Lakini kama hauna credit nzuri utajisikia bana, hawa watu wanatuonea, sio black ndio tunaanzaga, right? Ya sio black tunaonewa sana, siwezi fanya kitu kama hichi kwa sababu mimi ni black. Hapana. Credit yako bro. Credit.
Kwa kumalizia tu nataka nijue mara mwisho kunywa pombe ilikuwa lini?
Da, mimi sijawahi. Sijawahi. Nakumbuka unajua camp kule mama yangu alikuwa anatengeneza nani hii wana mena ya.
Mena.
Hata pombe ile pombe yenye walikuwa wanaita, nasahau jina tu. Alikuwa anatengeneza mena na nani na hiyo ingine pombe hivi nasahau jina. Bro, sikuwahi kutumia pombe. Unaona? Na sitawahi. Unajua
Ulipata diploma ya Afrika?
yani nipata diploma veterinaire.
Ulisomea nini? Veterinary moja hiyo bwana. Mimi naitwa Green Apple Official aka Juma Kasanda Mali ya Mungu, au unaweza ukaniita Apple Mbichi bwana. Nilikuwa napiga story na mwanetu ambaye amefungua duka lake hapa, na amini kuwa utakuwa umepata machache na mengi kutoka kwake, na nadhani wewe mtazamaji wa Utaipenda TV utakuwa umejifunza kitu, pia utakuwa umeenjoy, maana ni vingi ambavyo ameongea, pia ameshauri. Kitu ambacho sasa nikaongezea tu cha kumalizia ni kuwa haijalishi kuwa mtu anapokushauri kitu ndio kuwa yeye anajua sana kuliko wewe. Hapana bwana, yeye pia labda na mapungufu yake, lakini akiona sehemu ya kusahihisha, ya kushauri kama alivyoshauri vijana turekebishe credit zetu, vijana tupunguze kamnyweso, unakunywa afu una drive unapata tatizo, vitu kama hivyo ameviongea bwana.
Shusha comment yako kwenye page yetu hapa ya YouTube, pia Instagram. Kama umesha tufollow, shout out sana kwako na Mungu azidi kukubariki. This is Utaipenda, upende, ukubali, ukatae, utaipenda.
Production. Young Juno Production. Young Juno Production. Young Juno Production.